Wananchi wanatarajiwa kuathiriwa kiafya endapo madaktari na wauguzi watagoma jinsi walivyosema hapo kesho, wakitaka serikali kuwalipa nyongeza ya mishahara kulingana na mkataba wa pamoja waliofanya na serikali. Hata hivyo, mwenyekiti wa Baraza la Magavana kuhusu masuala ya wafanyikazi James Ongwaye, ambaye ni gavana wa Kisii, ametangaza mkutano na wadau hapo kesho kutatua swala hilo. Mwanahabari wetu Shadrack Miti anaarifu.
Jumatatu inatarajiwa kuwa siku yenye matamauko kwenye maelfu ya wagonjwa katika hospitali za umma kote nchini. Hii ni kufuatia makataa iliyotolewa awali na wakuu wa wauguzi na madaktari nchini.
Kuna CBA ambayo ilikuwa signed all the way in the year 2014. Hiyo ni miaka 2 sasa, na haijakubalika na governors katika counties. So hiyo ndio inaleta shida. Na hiyo CBA, the main thing that people are asking for ni kwamba harmonization of salaries.
Hata hivyo, jaji wa mahakama ya kusuluhisha mizozo ya wafanyikazi Nelson Abuodha Ijumaa alitoa agizo la kusitisha kwa muda mgomo huo hadi kesi hiyo itakapoamuliwa mnamo Disemba 13. Agizo la mahakama hiyo lilitokana na kesi iliyowasilishwa na baraza la magavana waliowashtaki wakuu wa vyama vya wauguzi na madaktari.
Wauguzi wanalipwa mshahara kidogo sana. Kwa sababu ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba muuguzi anapata salary ya kama 16,000. 16,000, niambie Mary, wewe ukiwa mama ama ukiwa mzazi, uko na watoto, uko na nyumba ya kulipa, unahitaji kulipa transport, wacha school fees, kwa sababu hata kwenda hiyo kazi si kila mtu ako na nyumba kazini. So watu wanaishi mbali.
Wauguzi na madaktari wamepuuzilia mbali ripoti na mapendekezo kutoka kwa tume ya SRC kwa misingi kwamba haijaweka utaratibu utakaotumiwa katika kuiratibu mishahara yao kwa mujibu wa vyeo na ujuzi walionao. Shadrack Miti, KTN News.